Hello ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Ninaamini kinakupata salama mahali ulipo siku ya leo. Nataka tuombe na kisha nitaleta shuhuda chache na kisha nitaingia kwa neno la Bwana la siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kila mmoja anayetazama kipindi siku ya leo. Ninakushukuru kwa kila ambacho umetuandalia kwa ajili yetu. Ninamwombea mtazamaji kila anayenitazama popote walipo siku ya leo. Acha nguvu zako zitembee kutoka madhabahu haya, ziguse kila mmoja katika jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa mambo mengi makubwa ambayo umeyatenda kupitia Redeemers Hour na kwa yale ambayo unakwenda kutenda siku ya leo. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia sauti ya damu ya Yesu. Maana usiku ya leo kila waliofungwa wanakwenda kufunguliwa, wagonjwa wanakwenda kupona. Asante, maana Roho Mtakatifu unaingia kazi sasa kwa ajili ya kila mtazamaji, kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, nianze kwa kuleta mrejesho wa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda. Muda haunitoshi kusimulia shuhuda zote, lakini nianze kuleta ushuhuda wa dada huyu ambaye alinitumia ujumbe. Amekaa kwa muda mrefu akitamani ndoa, akitamani kuchumbiwa bila mafanikio. Baada ya kusikiliza kipindi hiki, tarehe 23 Januari alituma maombi yake akiomba niweze kumwombea ili angalau apate mtu wa kumchumbia. Ashukuriwe Bwana Mungu wa mbinguni, ametenda katika maisha ya binti huyu na hajampa tu mchumba. Tarehe 9 mwezi wa pili amenitumia ujumbe tena kuniomba nimwombee maombi mara ya pili. Amejiliwa na watu wanne mara moja. Sasa ajui ni yupi anaomba maombi kuombewa, wa kuchagua ni yupi aliye sahihi. Labda unanitazama siku ya leo, umekuwa ukitamani ndoa kwa muda mrefu. Mungu aliyemjibu binti huyu kwa kumpa watu wanne, hata mwenyewe sasa ana buffet, achague yupi awache yupi. Ndivyo anakwenda kutembelea leo katika jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza Bwana kwa hilo. Shuhuda wa pili ni binti huyu, mama huyu ambaye amesubiri watoto kwa muda mrefu. Mapema sana aliwahi kupata mimba ikatoka, na baada ya muda huo amekaa kwa muda mrefu. Na sikuchukua miaka mingapi amekaa, lakini kulingana na shuhuda wake amekaa muda mrefu bila kupata mtoto wala ujauzito. Baada ya kutuma maombi yake, amenitumia ujumbe hapa, akaniambia, mchungaji, Mungu amenikumbuka baada ya kutuma maombi yangu kupitia SMS. Sasa nimekwenda kuangalia, ni mjamzito miezi miwili. Nao nilisema kabla mwezi wa 10 mwaka huu, wamama wengi ambao walikuwa hawana watoto watarajie kupata watoto. Moja ya neema ambayo Mungu amenijalia, stafutio ni kwa ajili ya wamama wasio na watoto. Ninajua wengi kupitia Redeemers Hour wanakwenda kupata watoto. Mungu aliyemkumbuka mama huyu anakukumbuka, na tunamshukuru Mungu kwa sababu wengi wamepokea miujiza yao, wengi ni wajawazito. Ninaamini Mungu hatakuacha nyuma katika jina la Yesu. Pia tumepokea shuhuda nyingi za watu ambao walitafuta kazi na sasa Mungu amewakumbuka. Leo Mungu anakupa ushuhuda wako katika jina la Yesu. Na usiku ya leo nitakuwa nikizungumzia Yesu mponyaji leo. Yesu mponyaji leo. Na kama una mgonjwa popote mahali ulipo, ni mgonjwa, ninaomba umuunganishe na kipindi hiki, maana siku ya leo hakuna magonjwa yatakayokwepa neno la Bwana ambalo Mungu analiachilia leo kwa kila unayenitazama. Kama una mgonjwa yote, leo ni siku ya uponyaji.
Maandiko yanasema kuna wakati ambapo malaika hushuka akayatipua maji katika Yohana sura ya 5, na kila aliyeanguka ndani baada ya kutipuliwa maji akapona ugonjwa wote aliokuwa nao. Leo ninamwona malaika wa Bwana ametipua maji. Kila mgonjwa unayenitazama leo, unapolipokea neno hili, unaupokea uponyaji. Na unisikilize, Yesu mponyaji leo. Moja silaha ya maangamizi katika siku za mwisho ni silaha ya adui ya magonjwa. Magonjwa ni moja silaha ya maangamizi ambayo shetani ataitumia siku ya mwisho kuangamiza wengi hata kabla hawajaifikia toba. Na unisikilize mtu wa Mungu, pamoja na mkakati alionao shetani kuangamiza watu wengi kwa sababu ya magonjwa, nina habari njema ya kwamba Yesu ni mponyaji leo, na leo anakwenda kuponya katika jina la Yesu. Nao nianze kusema kwamba magonjwa yaliingiaje? Magonjwa yalipata nafasi baada ya anguko la Adamu wa kwanza, baada ya Adamu kutenda dhambi katika Mwanzo 3:19. Baada ya anguko la Adamu, baada ya kutenda dhambi, maandiko yanasema kwa jasho, Mungu anamwambia Adamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na kama vile Mungu alivyokuwa akiumba katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, alikuwa akisema na kila anachokisema kinakuwa. Na baada ya Mungu kumwambia Adam maneno haya, pale pale mwili wa Adam uliokuwa umeumbwa usiwe na uwezo wa kufa au kuambukizwa au kuharibiwa, alivyosema, maana u mavumbi wewe, uwezo wa Adam kushinda magonjwa hapo ndipo ulipoharibiwa. Nakumbuka ukiangalia mstari wa 14 katika Mwanzo hiyo 3, mstari wa 14 katika hiyo Mwanzo 3, mstari wa 14 anasema, baada ya Mungu kumkamata shetani akamlaani, akamwambia shetani ambaye alimuita nyoka, kwa sababu umefanya hayo, akasema umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hawani wote walioko mwituni. Anasema kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nao amemwamuru shetani ale mavumbi, na akamwambia Adam, wewe u mavumbi. Hapo ndipo chanzo cha kifo na magonjwa kilipoanzia. Hapo ndipo shetani alipata nafasi ya kula mili ya watu. Chakula cha shetani ni mili ya wanadamu. Nao nisikilize, habari njema, baada ya Mungu kumwona shetani akitafuna mili ya watu kama chakula, Mungu hakutuacha bila msaada. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Habari njema ni kwamba Yesu alikuja kama Adam wa pili. Alikuja kama Adam wa pili kutatua swali kubwa ambalo lilikuwa dhambi. Kumbuka, dhambi ndio ilikuwa chanzo cha mauti, chanzo cha magonjwa. Na unisikilize, kama dhambi ni chanzo cha magonjwa, basi msamaha wa dhambi ni chanzo cha uponyaji. Kama leo unaweza kuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyeletwa duniani akatolewa kama sadaka ya kulipa deni ya dhambi ambayo Adamu wa kwanza alifanya kutuangusha katika matatizo, na ukamwamini siku ya leo, nina habari njema ya kwamba ndio mwisho wa mateso yako ya magonjwa siku ya leo. Na unisikilize, kama unaweza kusamehewa, basi unaweza kuponyeka. Zaburi 103 ule mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Hawajasema hawezi kupona korona. Amesema akuponya magonjwa yako yote. Yesu yule yule jana, leo na hata milele, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4 anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Ninakuombea mtazamaji unayenitazama leo, na maisha yako yako hatarini na afya yako iko hatarini. Ninamjua mmoja jina lake Yesu, aukomboa uhai wako na kaburi. Wewe uliye hatarini na magonjwa, whether ni HIV, whether ni corona, whether ni uchawi, ninakutabiria leo, huo ugonjwa unakuachia unaponitazama leo katika jina la Yesu Kristo. Akikusamehe dhambi, anaweza kukuponya. Nisikilize ndugu mtazamaji, magonjwa na mauti hayaingii tu ovyo ovyo katika maisha ya mtu. Nisikilize, kama magonjwa na mauti yangeingia yanavyotaka, basi hata leo tusingekuwa wote hai, kwa sababu tunazungukwa na anga lililojaa magonjwa ya kila namna duniani. Maji tunayokunywa, vyakula tunavyokula, vyote vimejaa matatizo. Lakini sikilize, magonjwa yana mlango wa kuingilia, mauti yana mlango wa kuingilia. Kuna mambo kama manne au matano ambayo yanaweza kufungulia mlango magonjwa na mauti kuingilia. Jambo la kwanza ni dhambi. Jambo la pili ni hofu. Hofu ni mlango. Hofu, watu wengi wameangamizwa sio kwa sababu ya magonjwa, lakini kwa sababu ya hofu ya magonjwa. Namba tatu, laana. Namba nne, uchawi. Namba tano, kutokujua, ignorance. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini katika haya yote matano, yani dhambi, hofu, laana, uchawi na kutokujua, ignorance, msingi wa haya yote ni dhambi. Na ndio sababu Yesu alikuja kuondoa dhambi. Dhambi ikiondolewa, magonjwa hayana nguvu ya kuharibu maisha yako. Na ndio sababu ukiangalia Yesu anapoponya magonjwa yetu, tunamwona Yesu pale msalabani. Unaona msalaba una alama ya nyongeza, plus, alama ya nyongeza. Kwa nini msalaba una alama ya nyongeza? Maana juu ya ule msalaba, kila ambacho shetani alikuja kutoa, Yesu alikuja kurejesha. Katika Yeremia 30:17 maandiko yanasema atakurudishia afya. Anasema maana nitakurudishia afya. Kuna watu mnanitazama leo mmepoteza afya. Mungu anasema nitakurudishia afya. Ninaombea kila mgonjwa anayenitazama sasa hivi, popote ulipo, sijui ni hali gani ulipo, maandiko anasema, Yesu anasema nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Na Yesu amekuja kuongeza, kurejesha kila kitu ambacho shetani alikuja kutoa. Na moja kitu alichokuja kufanya, nimesema alikuja kusamehe dhambi. Na leo unaponitazama na ukamwamini huyu Yesu ninayemleta, kama utasameheka utaponyeka leo. Kama utapokea msamaha, basi hayo magonjwa hayatakuangamiza. Marko sura ya 2 mstari wa 9, Yesu alikutana na ishu moja. Jamaa alikuwa amepooza, amebebwa na marafiki wanne, hajiwezi. Maandiko yanasema akashushwa mbele ya Yesu. In fact hawakuwa na mahali pa kumwingizia, ikabidi watoboe dari wamshushe. Maandiko yanasema Yesu alipoiona imani ya wale ndugu wanne, akaiona imani ya yule mgonjwa, akamwambia yule mgonjwa, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Wale mafarisayo waliposikia wakaanza kunung'unika, wakasema, huyu anawezaje kusamehe dhambi? Nani huyu aweze kusamehe dhambi?
Yesu akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Wao wakasema anawezaje kusamehe dhambi? And then mstari ule wa 9 Yesu akasema kitu, akasema vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Yesu anauliza. Mstari wa 10 anatupa jibu, anasema lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mwenye kupooza, lakini mpate kujua kwamba mwana wa Adam, Yesu alikuja kama Adam wa pili ili kuleta suluhisho kwa changamoto ambalo Adam wa kwanza alileta. Anasema ili mjue ya kwamba mwana wa Adam anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapa akamwambia yule aliyepooza, mstari wa 11, nakwambia, na leo nimekuja kukwambia wewe unayenitazama, wewe uliye mahututi, wewe uliye kwenye oxygen, nisikilize leo, siku yako ya kuishi ni leo. Ninakwambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Maandiko yanasema saa hiyo hiyo yule jamaa aliyekuwa amelazwa hawezi, akainuka akaondoka. Kwa nini? Kila mara dhambi inaposamehewa, magonjwa lazima yaponyeke. Juzi niletewa mtu ofisini kwangu, baada ya Jumapili, niletewa ofisini kwangu mtu ambaye mguu wake ulikuwa umeoza, hawezi kutembea, umeoza, unaliwa na funza. Hata alipokuwa amekaa ofisini pale, mguu ulikuwa unatoa harufu, ofisi imejaa harufu. Ashukuriwe Mungu tulikuwa watatu tu, lakini harufu hawezi kuvumilia. Baada ya kusikiliza maelezo yake, nikamuuliza swali moja, ndugu, umeokoka? Akasema hajaokoka. Nikamwambia ukiokoka leo unatembea. Akasema niko tayari. Na Roho Mtakatifu akaniambia kitu rahisi na kitu cha ajabu. Akaniambia enda uweke mkono wako mbichi ulivyo juu ya kile kidonda kinachonuka, nami nitamuinua yule kijana. Nikaenda nikaweka mkono pale penye kidonda. Hata kijana alishangaa, huyu mchungaji ana hofu ya kushika kidonda. Nilipotoa mkono wangu kwenye kile kidonda, Yesu alikuwa amemponya. Alisimama ofisini, yule aliyekuja naye akalia machozi. Kwa nini yule aliyekuwa ameingia hawezi kutembea? Mguu umeoza karibu na kwenda kukatwa, ghafla akaanza kutembea na huo mguu. Kwa nini? Baada ya kutubu na kuokoka, saa hiyo hiyo Yesu akamponya. Akikusamehe dhambi, anakuponya magonjwa. Leo ninakutazama wewe na unanitazama. Yesu yuko tayari kukuponya magonjwa ulionayo, lakini hawezi kuponya mpaka kwanza amekusamehe dhambi. Na unisikilize ninapomaliza. Hakuna magonjwa yasiyoweza kuponyeka. Hakuna magonjwa yasiyoweza kuponyeka kama utasameheka. Nakumbuka ninapomalizia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu 21 mstari wa 8. Maandiko yanasema kulitokea janga kubwa kama loko duniani leo. Watu wakaanza kung'atwa na nyoka, wanakufa kwa nyoka, wanakufa magonjwa, sumu ya ajabu, na watu wengi walikufa. Musa akamlilia Mungu akasema, watu wangu wanakufa. Kama wachungaji tunavyomlilia Bwana kwa ajili ya janga ile ambalo limekumba dunia nzima, tunamlilia Mungu. And then Mungu akamwonyesha njia ya kutoka. Kila mara Mungu ana njia ya kuwatoa watu wake. Naona Mungu akikuonyesha njia, na huyu njia ni Yesu. Akamwambia Musa, maandiko yanasema mstari wa 8, ajifanyie nyoka wa shaba akaweke juu ya mti. Na maandiko yanasema itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Ukitazama tu yule nyoka wa shaba juu ya mti, anasema ukapona. Mstari wa 9 anasema Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikawa nyoka alipomuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Nao haijalishi nyoka na kung'ata namna gani, unachohitaji kuangalia, usijali sumu, usimjali nyoka, wewe angalia tu ile mti, juu ya mti, juu ya mti, juu ya mti, na hiyo sumu haitakuangamiza.
And then katika Yohana sura ya 3 mstari wa 14 tukaambiwa huyu nyoka wa shaba sio tu nyoka wa shaba, kilikuwa kivuli cha Mwokozi ambaye ni Yesu. Kwamba maandiko yanasema kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu Yesu hana budi kuinuliwa. Mstari wa 15 anasema ili kila mtu, wewe ukiwemo, amwaminiaye awe na uzima wa milele katika yeye. So katika Yesu ninavyoongea siku ya leo, magonjwa haya yatapona, uzima unaachiliwa. Niko hapa kutabiria kila mgonjwa unayenitazama, nataka uanze kuamini leo ninapokwenda kuombea watu wanaohitaji kuokoka, kuwa mmoja wa wale ambao wataokoka. Na leo unapookoka, hayo magonjwa yanayotaka kukua, ninamwona Yesu akija mahali ulipo. Ninamwona Yesu akikutokea. Niliona leo watu wakitokewa na Yesu, na Yesu akiwainua watu waliokuwa mahututi wanakwenda kuinuka. Nina prophesy leo, wale waliokuwa kwenye oxygen wanatoka leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Malego tozia tabayana risho brahadesia. Nataka ndugu mtazamaji, wewe ambaye haujaokoka, yeye asameaye dhambi yuko tayari kukusamehe dhambi. Nataka uweke mkono wako kifuani mahali ulipo sasa hivi na uende kuokoka. Yesu yuko tayari kukuokoa. Kama atakusamehe basi leo utapona. Nimeona akiokoa wengi, nimeona akiwaponya wengi kupitia kipindi hiki na katika maisha yangu. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Siku ya leo karibu moyoni mwangu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Ndugu mtazamaji, kwa wewe uliokoka leo, unahitaji cha kwanza mtu wa kukuombea ili uweze kusimama. Maana huwezi kusimama katika wokovu pasipo na mtu wa kukuombea. Maana wokovu ni vita. Shetani anachukia watu wanaokoka, maana anajua ukiokoka utauona ufalme wa mbinguni. Na unisikilize, haijalishi uwe hai ama umekufa, kikubwa ni kwamba utaishi wapi baada ya uzima huu. Na kama leo hii umeokoka, nataka nikuagize, kesho Jumapili nenda kanisani. Jumapili nenda kanisani. Pata mtu anaitwa mchungaji wa kuyafunika maisha yako, mahali ambapo utatoa sadaka zako, mahali ambapo utachungwa ili nafsi yako iwe salama. Kazi ya wachungaji ni kulinda nafsi zetu. Kazi ya wachungaji ni kutufunika hata katika kipindi hiki hatari. Unahitaji mtu wa kuyaombea maisha yako, na please tafuta mchungaji. Wewe ambaye ungependa nikusaidie, tuma namba yako, jina lako pale kwenye zile namba, ili nikaombe na wewe, nikakufunike katika maombi, na pia tukaendelea kukuombea ili ukasimame katika wokovu ambao Mungu amekupa siku ya leo. Ninaamini ya kwamba Mungu aliyekuokoa leo atakusimamisha mpaka kuja kwa Yesu Kristo. Mungu akubariki, na wiki hii Mungu akupe ushuhuda katika jina la Yesu. Nataka ujue ndugu mtazamaji, leo umeokoka na dhambi zako zimesamehewa. Akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kama unaamini umesamehewa, sasa hivi ninavyokwenda kuomba, nguvu za Mungu zinatembea. Watu waliokuwa mahututi wanakwenda kuinuka sasa hivi. Watu waliokuwa hawawezi wanakwenda kuweza sasa hivi. Ninatabiri katika jina la Yesu, sijali ugonjwa gani leo, angalia ule msalaba, muangalie Yesu amelipa gharama siku ya leo juu ya ule msalaba, amechukulia magonjwa hayo. Magonjwa ikiwa naamini ameyachukua, basi haunayo sasa hivi. Ninavyokwenda kuomba, nguvu za Bwana tayari zimeanza kutembea. Kama una maumivu popote, chukua mkono wako wa kulia weka pale, na kama uko karibu na TV, weka mkono wa kushoto juu ya TV.
Kama una maumivu popote, weka mkono wako hapo ulipo. Kama una mgonjwa, mwelekeze angalie hiyo TV, maana nguvu za Bwana zinaachiliwa na wagonjwa wanapona. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni Yesu, wewe ni mponyaji jana, leo na hata milele. Wewe uliyeinuliwa pale jangwani na kila aliyeng'atwa na nyoka alipokutazama alipona ugonjwa wake. Leo ninakuinua Yesu kwa kila mtazamaji wangu popote anaponitazama, na ninaomba Bwana Yesu kwa sauti hii, kila mgonjwa anayenisikiliza apokee uzima, apokee uzima. Walio mahututi ninatangaza uzima. Ninakuja kinyume cha roho ya mauti, ninakuja kinyume cha roho ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uliyekuja kwa magonjwa, out kwa jina la Yesu. Ninakemea magonjwa ya korona, ninakemea magonjwa ya korona. Hautaangamiza watu wa Mungu. Ninakuamuru leo, achia kwa damu ya Yesu. Achia huyu mama, achia huyu mtoto, achia huyu baba. Ninakemea HIV, sikia neno la Bwana. Wewe kansa, sikia neno la Bwana. Achilia nafsi hii, maana kwa kupigwa kwa Yesu amekwisha pona. Sasa ninaachilia uzima. Wale waliokuwa nasikia maumivu, hayo maumivu yanakuachia katika jina la Yesu. Tumbo lisilozaa, pokea kizazi, pokea uzao katika jina la Yesu. Malego toria labaya, wanaobanwa na vifua, ninaamuru sasa hivi Yesu mwana wa Mungu akuponya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakuja kinyume cha roho ya mauti, ribo santa ya gadesha, kila aliyeandikiwa kufa koriabo salamanda rikateriba, ninakuja kinyume cha roho ya mauti. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye na funguo za mauti na kuzimu, tunafunga mlango wa mauti, hautameza huyo mtazamaji katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa uponyaji na miujiza mingi inayoendelea. Ninakutukuza maana wengi wanapona, wengi wanafunguliwa, wengi wanawekwa huru. Asante Jehova, katika jina la Yesu, amen. Ninaamini ndugu mtazamaji, siku ya leo popote unaponitazama sasa hivi kuna muujiza umetokea. Wewe uliyekuwa wanadhani unakufa, unainuka. Kama ulikuwa huwezi kufanya kitu, nataka ufanyie mazoezi imani. Inuka ufanye kitu ambacho haukuwa unaweza kufanya. Mama, nakuambia wewe ambaye ulikuwa unatarajia watoto, kesho nenda ununue nguo ya mtoto wa jinsia unayotaka, yeyote unayotaka. Bwana ameachilia watoto siku ya leo. Wewe ambaye ulikuwa na tatizo na umekaa nalo kwa muda mrefu, nenda hospitalini, pima. Ninatangaza uko negative, natangaza huo ugonjwa haupo katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwaambie wote ambao umepokea muujiza, nataka nisikie shuhuda kila ambacho Bwana amekutendea kwa hizo namba. Kama uko nje ya nchi, angalia hiyo namba ya WhatsApp ukaweze kunitumia kila ambacho Bwana ametenda. Na nisikilize, unahitaji mtu wa kusimama na wewe kukuombea. Nisikilize, unahitaji mtu wa kukuombea, na leo nimesimama kwa ajili yako. Kama una tatizo lolote, especially nataka kila mtu uliye na mgonjwa unitumie ujumbe. Cha kwanza utaniambia jina lako na uniambie mkoa na mahali unakotoka, maana Mungu anapoachilia majibu anaachilia kwa anwani fulani. So jina na mahali unakotoka, nijue unachopitia. Na wiki hii tutakuwa tukiomba, Bwana ataponya wengi. Kila mgonjwa unayemjua, naamini wengi wamepona. Kama una mtu mgonjwa na hautaki afya, hautaki angamie, tuma majina yake kwa hizo namba na utarajie Bwana kumponya. Hamna haja wewe kupiga hizo namba, wewe tuma message tu, maana sio kila mara napokea simu kwa sababu ya majukumu nilionayo. Otherwise, kwa kila message unayotuma tarajia muujiza kutoka kwa Bwana. Mungu akubariki. Hadi wiki ijayo, ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta wa Redeemers Hour. Amen.